Lako, yale matunda yakaonekane ndani ya kanisa lako. Wapo wa mama hapa, wapo wa baba hapa, wapo vijana hapa, wapo mabinti hapa, ndani yao Bwana mea yale matunda ambayo yatakuwa na ukame, yale matunda ambayo yatakauka. E Bwana, e Bwana, e Bwana, wewe umesema kwamba wala matunda yake hayatatindika kamwe, wala matunda yake hayatatindika kamwe. E Bwana, matunda ya kanisa lako, matunda ya watu wako yasitindike Bwana, yasitindike Bwana, yasitindike Bwana. Mimi umesema tena utatoa matunda yake, utatoa matunda mapya kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula, na majani yake yatakuwa ni dawa. E Bwana, e Bwana, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi matunda yakamee katika kanisa, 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 kila mwezi matunda yakamee kwa mtu wa zamani, matunda yakamee ndani yake, matunda yakamee ndani yake, matunda yakamee ndani yake kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka kwa Bwana, maji yake yanatoka kwa Bwana, maji yake yanatoka kwa Bwana. E Yesu, e Yesu, e Yesu, matunda yanayomea kwenye miti ambayo ni watu wako, matunda yanayomea majani yake Yesu yakawe dawa, yakawe dawa, yakawe dawa ya kuponya majeraha, ya kuponya vidonda, ya kuponya huzuni, ya kuponya machozi, yakaponye masikitiko, yakaponye uchungu, yakaponye mateso, yakaponye misiba, yakaponye maiti, yakainue vilivyokufa, yakaponye wagonjwa wao, yakaponye watoto wao, yale matunda, yale majani ambayo yanamea yapo kwenye miti, yapo kwenye miti, yafanye dawa, yafanye dawa, dawa yenye kuponya, yafanye dawa, dawa yenye kuponya katika jina la Yesu Kristo. Yesu, Yesu, chakula, yale matunda yafanyike chakula kwenye maisha yao, kwenye maisha yao, kwenye maisha yao, kwenye maisha yao. Tupo kando ya mto Baba, tumejiposition kando ya mto Baba, tupo kando ya mto. Hebu omba nami kidogo, hebu omba mahali ulipo, mwambie Mungu, nipo kando ya mto, usiniache Bwana. Mimi ni mti ambao natamani kumea pembeni yako, kando ya mto, kando ya mto. Ezekieli sura 47 ukianza mstari wa 12 na kuendelea, Biblia inazungumza vitu vya kutisha ya kwamba miti itatoka, wengine wanajazwa uwezo kuvuka, watu watajaa kiwango cha kuogelea cha mto usiovukika, wengine wanajaa viwango vya magoti, wengine viwango vya viuno, wengine viwango vya viwiko, lakini ule mto utapita ukimesha mengine, vingine vikistawi, vingine vikiongezeka. Alafu anasema kwamba ule mti kando ya mto, ule mti kando ya mto utamea matunda, na matunda yake hayatakuwa na ukame, hayatapukutika. Hebu kwa mtu leo, afu Bwana apande matunda ndani yako, matunda ya kibiashara, matunda ya kimiradi, matunda ya utumishi, matunda ya ukuaji, matunda ya kifedha, matunda ya chai yakakae ndani yako, alafu hayo matunda hayatokauka, kwa sababu maji yake yanatoka mbinguni, maji yake yanatoka mbinguni. Anasema kwamba yale matunda yatakayomea ndani yetu yatakuwa chakula chetu. Bwana akupe chakula kwa njia ya matunda yanayotokea ndani yako. Bwana akupe chakula.
Mapoza, hakuna mapoza, hakuna mapoza, hakuna mapoza. Anasema kwamba maji haya yatakwenda kila pande, yatatembea, yatakwenda kwenda kule. Maji ya mto, maji ya mto, maji ya mto. Riapakurabashanda. I want to hear the cries of people. Watu wanaolia kwa Bwana, watu wanaolia kwa Bwana, maana maji yanatoka kwa Mungu aliye hai. Kuna watu vipawa vyao vilikauka hapa, kuna watu huduma zao zilikauka hapa, wamekuwa miti mikavu, wamekuwa miti mikavu, wamekuwa miti mikavu, hakuna uhai ndani yake, hakuna matunda yanayotoka ndani yake. Leo mwambie Bwana awishe roho yako. Leo mwambie Bwana awishe kipawa chako. Leo mwambie Bwana awishe karama yako. Leo mwambie Bwana awishe kitu ndani yako. Mto wetu haukauki, mto wetu haukauki. Wacha tupokee sisi tulio miti. Bwana tujaze, Bwana tujaze. Kuna watu wana ukame ndani yao. Leo mwambie Yesu awishe. Wewe ni mti, wewe ni mti. Kataa kuwa mti usiozaa matunda, kataa kuwa mti unaokauka. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Hatutaki kuona miti inayokauka, hatutaki kuona miti isiyoweza kuzaa, isiyoweza kuzaa. Wakati maji yapo, wakati maji yapo, andarabakuriapa ropokosantama, tunakataa miti mikavu ndani ya kanisa, tunakataa miti mikavu ndani ya kanisa. Bwana, tunahitaji miti yenye kuzaa, tunahitaji miti yenye kuzaa, na wewe ndio mto unafurika, na wewe ndio mto unanyunyizia miti ili iweze kustawi. Wewe ndio mto unanyunyizia miti ili iweze kukua. Kataa kukauka, kataa ukavu, kataa ukavu, kataa ukavu, kataa ukavu. Roho ya ukaufu achia kanisa, roho ya ukaufu achia kanisa, roho ya ukaufu achia kanisa. Tanzania, roho ya ukaufu achia kanisa. Mahali hapa Kimosoroni, Samarai na mahali popote, tunakataa ukaufu ndani ya kanisa. Roho ya ukame tunaikataa kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile miti tunakataa ukauka, tunakataa kukauka, tunakataa kukauka kwa jina Yesu. Kila mti ambao tunapanda, Baba ukamee, Baba ukamee, Baba ukamee, Baba ukamee kwa jina la Yesu. Naomba ukazane, omba kidogo na mimi tena, ongeza bidii tena, ana bado sikuoni, ana sikuoni. Baba, kila mmoja akazane. Kuna vitu Mungu anaviamsha ndani yetu. Biblia inatuambia kwamba ule mti ambao upo kando ya mto utakwenda mashariki, utakwenda magharibi, utakwenda kaskazini. Alafu ule mti ambao unamea kando ya mto, ule mti utasaidia na wengine, ule mti utakuwa dawa ya wengine, ule mti utakuwa dawa ya chakula. Mwambie Roho wa Bwana, naomba ile huduma iliyo ndani yangu isikauke, isikauke, isikauke. Wamama, wamama, wamama waombolezao, wamama waombolezao, wamama waombolezao, vile vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yenu, zile huduma ambazo Mungu ameweka ndani yenu, ule utumishi ambao Mungu ameweka ndani yenu, ile hekima ambayo Mungu ameweka ndani yenu, zile akili ambazo Mungu ameweka ndani yenu, Baba zifanye hai. Tunakataa kukaukiwa popote, hatutakaukiwa maombi kwa jina la Yesu, hatutakaukiwa kusoma neno kwa jina la Yesu. Tutasoma Biblia kwa jina la Yesu, tutaomba kwa jina la Yesu. Watoto wetu wataomba, wake zetu wataomba, waume zetu wataomba, ndoa zetu zitaomba, viongozi wataomba.
Biblia inasema kwamba ule mti hautokauka. Omba kustawi kwa Bwana, omba kustawi kwa Bwana, ili huduma yako ikastawi, ili huduma yako ikastawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukiweza kumshika mkono mwenzako, wale wanandoa ambao mko hapa, shikaneni mikono, shikaneni mikono. Wanandoa mliopo hapa, shikaneni mikono. Fuata mke wako, fuata mume wako, shikaneni mikono. Ipo kitu ya Mungu inapita hapa, ipo kitu ya Mungu inapita hapa, ipo kitu ya Mungu inapita hapa, ipo kitu ya Mungu inapita hapa. Wanandoa, shikaneni mikono, maana mvua za Bwana zinapita ili kuwastawisha tena. Ninyi ni miti kando ya mto, haiwezekani kukauka tena. Ninyi ni miti kando ya mto, ninyi ni miti kando ya mto, ninyi ni miti kando ya mto. Bwana awafurikie, Bwana awanyunyizie. Bahati sijaona, nenda kwa mkeo kwa jina la Yesu aliye hai. Mito, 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 hiyo miti, hiyo miti, hiyo miti, hiyo miti, hiyo ndoa, Bwana imwagie maji tena, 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 Bwana imwagie maji tena. Tunakataa kufa, tunakataa kukauka, tunakataa kunyauka kwa jina la Yesu. Hiyo miti yetu haitonyauka, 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 haitonyauka. Hiyo ndoa haitonyauka, hiyo ndoa haitonyauka, hiyo upendo haitonyauka, hiyo amani haitonyauka, hiyo furaha haitonyauka. Karababababababa, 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 riakorobobobo, rikanamandoroboshi, rinamandorobokuria, rinamandorobokuria, repo, riapapapapapapa, riapapapapapapa, riapapapapapapa. Lia, lia wanandoa, unganikeni kwa nguvu. Wale ambao sio wanandoa, hebu jikung'ute kwa Bwana. Mwambie Yesu, sina mpango wa kukauka, sitaki kukauka, sitaki kunyauka. Umenifanya mti kando ya maji, kando ya maji, kando ya maji, kando ya maji. Oh, jikung'uteni kwa Bwana, jikung'uteni kwa Bwana, jikung'uteni kwa Bwana. Kuna vitu naviona vinakauka ndani yenu, kuna vitu naviona vinakauka ndani yenu. Jikung'uteni kwa Bwana, jikung'uteni kwa Bwana, jikung'uteni kwa Bwana. Kuna vitu vinakauka ndani yenu, bado ni wakati wa Bwana. Ite mvua, ita mvua, ita mvua, ita maji, ita maji, ita maji yamiminike kwenye hiyo ndoa yenu, yamiminike kwenye hiyo ndoa yenu. Hayo maji ni Mungu mwenyewe, ni Roho wa Bwana amiminike kwa viwango vingine, yale yaliyokuwa yanakauka, Yesu ayajaze tena, ayauishe tena, ayauishe tena, Na vyovyote ambavyo vimeambatanishwa kwenye maisha yako, jiunganishe na kazi yako, jiunganishe na huduma yako, jiungamanishe na ndugu zako. Tangaza uhai kwao wa kiroho, tangaza uhai wa uchumi, tangaza uhai wa ndoa, tangaza uhai wa furaha, tangaza uhai wa amani, tangaza uhai wa ushindi. Ule umoja wao ukarejee tena. Chochote ambacho umeunganika nacho, chochote umeunganika nacho, chochote ulichounganika nacho, yale makapu ya unga yakawe hai, ule mchele na mpunga ikawe hai, yale mahindi ambayo unalima yakawe hai, yale maharage yakawe hai, ile kazi yangu ikawe hai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pale dukani ninapofanya kazi napatamkia uhai kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Zile bidhaa nilizo nazo dukani nazitamkia uhai, ule mtaji wangu hautakufa kwa jina la Yesu, na utamkia uhai. Ile kazi yangu sitafukuzwa, na itamkia uhai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na itangaza kwa jina la Yesu. Mahali popote ninapokanyaga natamka uhai kwa jina la Yesu. Zile nguo zangu nazitamkia uhai wa kibiashara, zile chipsi zangu nazitamkia uhai, safari yangu kupanda milima naitamkia uhai, kazi yangu kutembeza bidhaa nazitamkia uhai, kule ambako napeleka kazi natamka uhai kwa jina la Yesu. Vitaje ulivyo navyo, usiogope kuvitaja. Vitaje ulivyo navyo, usiogope kuvitaja. Wewe vitamkie uhai, wewe vitamkie uhai, wewe vitamkie uhai, wewe vitamkie uhai, wewe vitamkie uhai. Inasema kwamba chochote ambacho kitaambatana nasi popote ambapo ni mito itapita katakuwa hai. Wewe tamka uhai. Kama ni vyombo pale nyumbani huwa vinapasuka pasuka, kama ni biashara yako huwa inaanguka anguka, leo tamkia uhai, leo tamkia uhai kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai.
Usinyamaze, usinyamaze. Hata kama huoni kazi unayofanya, hata kama bado huoni vizuri, tamka. Tamka mito ipite hapo kiwa hai. Tamka mito, inasema chochote ambacho mtaambatana nacho kitakuwa hai tena. Chochote ambacho mtagusana nacho, chochote ambacho utashika kitakuwa hai tena. Hata kama huna mke, tamka uhai kwa mke wako. Kama huna watoto, tamka uhai kwa watoto wako. Hata pale unapokaa, wewe tamka uhai, wewe tamka uhai, wewe tamka uhai. Chochote ambacho tutashikana nacho, chochote ambacho tutaunganika nacho, chochote ambacho tutagusa, maana imeandikwa kwamba mahali popote ambapo nyayo za miguu yenu zitakanyaga mahali hapo, nimewapa kumiliki. Tamka uhai kwa jina la Yesu, tamka uhai kwa jina la Yesu, tamka uhai kwa jina la Yesu. Karobo shekete, karobo shekete, karobo shekete, karobo shekete, karobo shekete, kata mandore maita, risanda mandore boshi, rikorobo boshia. Naona ndoa nyingi zikiwa hai tena, maisha yote yakiwa hai tena, bidhaa zetu zikiwa hai tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Thank you Jesus. Naomba kila mmoja mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa maneno yako, mshukuru Mungu kwa maneno yako, mshukuru Mungu kwa maneno yako. Tumetamka vitu vingi kwenye maombi. Mshukuru Mungu kwa maneno yako, maana mito inapita, maana baraka za Mungu zinapita. Hakuna mti hata mmoja utakaokauka tena, hakuna mti hata mmoja utakaokauka tena. Hata wao waliotamkia miti yetu kukauka, Yesu anapotamka vitu vinakuwa hai, na wewe unapotamka vitu vinakuwa hai, hakuna kitakachokufa. Hebu mshukuru Bwana, hebu mshukuru Bwana. Yesu tunakushukuru, Mungu wetu tunakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu aliyeshuka mahali hapa ili atuhudumie. Roho Mtakatifu tunakushukuru kwa utukufu wako, kwa uweza wako, kwa uweza wako. Tumepokea yote ambayo tumekuita, maana Roho wako alikuwa ndani yetu akiomba na sisi. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Biblia inasema ya kwamba yoyote mmeombayo pasipokuwa na shaka, aminini amekuwa yenu. Kwa imani pasipokuwa na shaka, aminini amekuwa yenu. Naam, tunapokea katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, tunapokea kwa jina la Yesu, tunapokea, tunapokea.
Uzima ambao umetupa leo. Nakushukuru Yesu, maana tumekunywa kwako. Ee Bwana, tunakushukuru, tunakushukuru. Na neno moja ambalo nalifahamu kwako, kuna maji haya yatoka mbinguni na hayana ukame, hayana kukauka, maana chemichemi zako Yesu unazo wewe, Yesu unazo wewe, Yesu unazo wewe. Nashukuru Bwana, nashukuru Yesu, nashukuru Bwana, nashukuru Yesu. Asante Yesu, asante Mungu, asante Jehova kwa upendo wako, kwa neema yako, kwa nguvu zako, kwa utukufu wako. Asante Yesu, asante Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Tunapiga makofi ya nguvu, piga makofi ya nguvu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Piga makofi, piga makofi kwa Bwana, piga makofi. Bado hayatoshi, ongeza, ongeza kwa Bwana. Tunatoa shukrani zetu kwa makofi, toa shukrani kwa makofi, toa shukrani kwa Bwana. Piga makofi, piga makofi. Haleluya, haleluya. Yesu, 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 shangilia Bwana. Naomba usimame kama una nguvu, naomba usimame kama una nguvu, naomba usimame kama una nguvu, naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Piga makofi kwa Bwana, shangilia kwa Bwana, shangilia kwa Bwana, shangilia kwa Bwana. Yesu, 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 Yesu. Shangilia kwa Bwana, shangilia kwa Bwana. Vijana wenye nguvu, waruke ruke juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu. Yesu, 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 Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Yesu alitenda mema Baba,
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kama unatamani kumshukuru endelea.
alitenda mema,
Kama una neno la Bwana endelea. Nataka kumaliza bageni yako mazungumzo hapo magumu. Kama bado una neno endelea.
alitenda,
Usijizuie. Kama una neno endelea. Usijizuie, usijizuie.
alitenda mema.
Watu wana neno bado. Kama una neno endelea kuomba. Ni muda wa maombi, endelea kuomba kwa Bwana.
Yes.
Endelea kuomba kwa Bwana, ni muda wa maombi.
Alitenda,
Endelea kuomba kwa Bwana. Wakati nguvu zinapita, usinyamaze.
Baba, alitenda,
Nimekuwa nikiongea hapa kwa mahali popote ambapo utukufu wa Mungu unashuka, huu utukufu una kitu umebeba.
alitenda mema, Yesu alitenda,
Mahali popote wakati nguvu za Mungu zinashuka, hizo nguvu zinaposhuka zina vitu vyake zimebeba, zina vitu vimebeba.
alitenda, alitenda,
Naomba tuchukue dakika mbili.
alitenda mema,
Tulia kwa uwepo wa Bwana, tulia katika uwepo wa Bwana.
mema, mema, alitenda mema, alitenda mema Bwana, alitenda mema Yesu, alitenda mema
Naomba kuweza kutulia dakika moja au mbili, tulia. Nataka tumeditate, tutafakari.
Bwana
Ukiweza kutulia dakika moja, tulia.
Yesu.
Wakati unaziona zile nguvu zinapita, usinyamaze, usinyamaze, tulia tena uwepo wa Bwana.
Oh, alitenda mema, alitenda mema, alitenda mema, alitenda mema, alitenda mema, alitenda mema, alitenda mema Bwana, alitenda mema Yesu, alitenda mema.
Ndio tulia, tulia kwa Bwana, tulia kwa Bwana, tulia kwa Bwana, tulia kwa Bwana. Yes. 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 Yes, Lord. Yes, Lord.
Lika tata riti ratasi rikasika ritisika raitata rikakakaka ritatata rikasika raitata
Endelea kutafakari uwepo. Yes. Yes. Karoho. Ndarabakuria manda. Ndarabakuria bashiri mandarabush. Ndarabakuria manduria mataya basukata. Rita bakuta epokoteke pota. Lizonda mandere doshandama. Rasukata. Rapukuta tama.
isa
Yes. Karobosh. Yesus mandura kuta.
rikasi rika rika baba baba rika baba ritisika raita rikasikiri makatata rikisikiribasa
Bwana. Yes, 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 yes. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana,
Ta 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 ta.
Rama kurababa Ribaba rakuzi
Rikasika Bwana. Tembea Bwana. Tembea Bwana.
Rabakurabasikete Rabakuramaturi mashakadabush Raduta pakora bakushata.
Tembea Bwana. Tembea Bwana. Tembea Bwana.
Holy Ghost, you are here. Roho Mtakatifu uko hapa. Roho Mtakatifu uko hapa. Roho Mtakatifu uko hapa. Roho Mtakatifu uko hapa. Kila mmoja na kiu, kila mmoja na jambo na wewe.
Rikas.
Sema na kila mmoja.
Rikasatitra.
Nenda kusema nao, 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 nenda kusema nao.
Rikasika pratati. Rikisi. Rikasai pratata.
Ropa kutarabush rekodona mandere dushita rikododo shetere matara bakusha.
Rikasika riki rikasaiti. Rikasi.
Hii ni ya kwako na Mungu. Roho Mtakatifu, tuko hapa kwa ajili yako.
Rikasi.
Roho Mtakatifu, tuko hapa kwa ajili yako.
Rikasi.
Tuko hapa Roho Bwana, tuko hapa Roho Bwana, tuko hapa Roho Bwana.
Wewe ni Mungu.
Kanisa lako tuko hapa, kanisa lako tuko hapa, kanisa lako tuko hapa, kanisa lako tuko hapa, kanisa lako tuko hapa.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe Bwana.
Yes. Amen, amen, amen. Asante, asante. Amen. Mshangilie Mungu tena kwa makofi mazuri. Mshangilie Mungu kwa makofi mazuri. Mshangilie Mungu tena. Mshangilie Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana. Hii ndio package ya leo ya Roho Mtakatifu.